Nimekuwa nikiona huko mitandaoni watu wakizungumza vibaya kuhusu timu yetu na wanafikiri sisi tumekata tamaa. Nimekuwa nikiona huko mitandaoni watu wakizungumza vibaya kuhusu timu yetu, wanafikiri sisi tumekata tamaa. Ni kauli ambayo imetolewa na nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Bwana Lamine Moro kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Ni ukweli mitandaoni huko bwana kuna mashambulizi sana. Unajua kuna mashambulizi ya aina nyingi. Hata pale inapotokea timu imefanya vibaya, yale maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa juu ya timu ile tunaita pia ni mashambulizi, si ya kutumia silaha, lakini mashambulizi ya kutumia maneno kuelekea kwa timu ambayo imekuwa inafanya hivyo, wachezaji, viongozi na mambo mengine, watu wengine ambao pia wanaweza kuweza kupata mashambulio hayo. Kwa hiyo Yanga imekuwa ikishambuliwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu tofauti tofauti wa kada mbalimbali, kila mtu anazungumza la kwake. Sasa kauli ni moja tu ambayo imeweza kuweza kutolewa na nahodha, yeye ndiye mwongozaji na yeye ndiye ambaye anaweza kuwaambia wachezaji wenzake kwamba tunatakiwa kuweza kufanya 1 2 3 ili kuendelea kuwafurahisha mashabiki na kuendelea kuweza kulinda heshima ya klabu. Kwa kifupi ndivyo tunavyofahamu hivyo. Sasa imekuwaje ama nini kimetokea na kufahamisha hapa, huku Simba Sports Club ikiwa inahusishwa kwenye swala hilo ama ikiwa inahusishwa kwenye jambo hilo. Kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe, nikwambie big up sana kwako kwa sababu umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi kila siku popote pale utakapo kuwepo. Kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe sasa hivi ni muda mwafaka wa wewe kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo kila taarifa mpya itakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Utachagua tu kwamba kifaa kipi uweze kukitumia. Mashambulizi nimeyazungumzia ni ya hali ya juu sana kuelekea katika klabu ya soka ya Yanga. Imekuwa ikishambuliwa sana kutokana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye michezo kadhaa iliyopita, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi yao na KMC, ndio umezua mambo mengi sana. Mashambulizi ni kama yakazidi hivi, wapangaji wa mashambulizi na wenyewe wakawa wanaendelea kuweza kujipanga zaidi. Nahodha wa klabu ya soka hiyo ya Yanga Bwana Lamine Moro ameweka wazi kuwa wanaofikiria kwamba Yanga hawatotoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu hawapo sahihi, kwani akili za nyota wote katika kikosi hicho ni kuweza kuivua ubingwa Simba Sports Club. Simba anakula nyama tu hali nyasi. Haya, na kauli hiyo ni kama ni kwa chokonoa kimtindo hivi mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunazungumzia Simba Sports Club ambao hesabu zao wenyewe ni kama tayari pia wanaona kuzikamilisha itakuwa ni rahisi sana na kuweza kuondoka na taji hilo au kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu tena, na itakuwa ni mara ya 4 mfululizo kama Simba itafanikiwa kuweza kufanya hivyo, kama mnyama atafanikisha kuweza kuchukua taji hilo. Kwenye msimamo wa ligi kuu, Yanga ipo katika nafasi ya kwanza, alama 51 wamezikusanya na wameshakwisha kuweza kucheza michezo 24. Yanga kwa upande wa michezo 24. Simba wamecheza mchezo wao 21. Kwa hiyo michezo mitatu wako nyuma ya Yanga ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom kwa hivi sasa, na Azam katika nafasi ya pili walikuwepo pia wakiwa na kabla ya michezo ilikuwa imechezwa, Azam walikuwa katika nafasi ya pili. Lamine Moro ameweka wazi na kusema kwamba wanaozani kuwa sisi tumekata tamaa na ubingwa wanakosea sana, kwa sababu wachezaji wote hapa mawazo yapo kwenye ubingwa. Wachezaji wote mawazo yapo kwenye ubingwa, na nimekuwa nikiona na nimekuwa nikikerekwa na sifurahishwi huko mitandaoni watu wakizungumza vibaya kuhusu timu na wanafikiri sisi tumekata tamaa. Niwaambie, kwenye maisha hakuna kukata tamaa, tunapambana hadi mwisho kuwania ubingwa wa msimu huu.
Nimekuwa nikiona huko mitandaoni watu wakizungumza vibaya kuhusu timu na wanafikiri sisi tumekata tamaa. Niwaambie, kwenye maisha hakuna kukata tamaa, tutapambana hadi mwisho kuwania ubingwa wa msimu huu. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho Bwana Lamine Moro kuhusiana na mashambulizi ambayo yanaendelea dhidi ya Yanga, na mashambulizi hayo ni kwamba wanaona Yanga kama haitatoa ubingwa tena au zile mbio tena kuweza kuongezea, shati limeshonwa alafu kitenge kinaonekana kama hakitatosha hivi. Sasa mbio zote hizo ambazo zinaendelea sasa hivi, nahodha ameweka wazi kwamba bado hawajakata tamaa na hakuna aliyekata tamaa, na wale ambao wanaisema vibaya huko mitandaoni wajue kwamba lengo bado liko pale pale, na hiyo ni ahadi, manake ni kwamba ya wao kuweza kufanya vizuri katika michezo itakayofuata au michezo ambayo iko mbele yao. Ndicho ambacho anataka kuweza kuwaaminisha mashabiki wa Jangwani kwa hivi sasa. Na wadau mbalimbali wanasema kwamba Simba ana uhakika kuweza kutoa taji la ligi tena kwa msimu huu kwa asilimia zaidi ya 50. Sasa kama ni zaidi ya 50, maana yake ni kwamba wamewatoa kabisa kwenye mbio za ubingwa Yanga ambao wanaongoza ligi kwa hivi sasa. Na kama ukipiga mahesabu kwenye michezo ambayo Simba amesaliwa nayo kabla ya kuweza kulingana na Yanga kwa ujumla wa michezo yote ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza, Yanga amecheza michezo 24, halafu Simba ameshakwisha kuweza kucheza michezo 21 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona kwamba Yanga alama alizonazo na michezo ambayo ameicheza na Simba alama alizonazo na michezo ambayo hajaicheza, unaona kabisa kwamba Simba kama viporo vyake atavifanikiwa vyote kuvila vizuri, basi huenda akampita kwa alama nyingi tu si Yanga ambaye yupo katika nafasi hiyo ya kwanza. Big up sana kwa Mariana Monto Ed anasema kwamba Simba imekaa ndani ya Yanga na kazi yake ni kutovuruga Yanga, ndicho ambacho ameandika. Big up sana kwa Ibrahim Joel pia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Redneka Tunzo, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza pia kutufuatilia kwenye taarifa zako kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante na big up sana kwako. Lee Mabiba pia big up sana kwako. Nimeona ujumbe wako na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata hapo baadaye. Jiunge kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.